Robert Kyagulanyi aka Bobi Wine anazidi kupoteza makomando wake, walinzi wake, mabodyguard wake ambao of course amekuwa akiwategemea sana kwenye shughuli zake za siasa, kwenye kampeni zake mbalimbali, kwenye mikutano yake mbalimbali ya kisiasa. Na sote tunafahamu kwamba Bobi Wine ni mwanasiasa sasa hivi na ni moja kati ya wanasiasa wenye nguvu sana pale nchini Uganda, hasa maeneo ya mijini na katikati kabisa ya jiji kuu la biashara na mji mkuu wa nchi hiyo kwa maana ya Kampala. Of course, baada ya kuingia kwenye siasa, vijana wake, washikaji zake ambao alikuwa nao kwenye ile kampuni yake ya burudani ya Firebase Entertainment Crew, of course wengi akawachukua pale akawatrain kufanya shughuli mbalimbali katika siasa zake. So wengi, vijana wengi ambao wengi walikuwa wanatokea ghetto na vijana ambao wamekulia katika maisha magumu mtaani walipata mafunzo ya kijeshi, umeona bana, na mafunzo ya kikomando, mafunzo ya ulinzi, na wengi wamekuwa wakimlinda rais wao ambaye wanamuita rais wa ghetto, Bobi Wine aka Robert Kyagulanyi. Sasa Disemba mwaka jana, wakati wa kampeni za urais nchini Uganda, na sote tunafahamu kwamba Bobi Wine alipeperusha bendera ya chama cha NUP na alikuwa anagombea urais wa nchi hiyo sambamba na rais wa sasa wa nchi hiyo Mheshimiwa Museveni. Mmoja kati ya mabodyguard wake anaitwa Senteza Frank aligongwa na magari, sio gari, magari eneo la Busega wakati Bobi Wine akiwa katika msafara kutoka wa Busega kurudi katika jiji la Kampala. Sasa leo inakuja taarifa ya kijana mwingine anaitwa Daniel Pedel mwenye umri wa miaka 21, mmoja kati ya vijana ambao walikuwa ni walinzi wa Bobi Wine, na yeye pia anatoka pale Firebase Entertainment Crew, ambaye aliripotiwa kupotea akitokea kazini kurejea nyumbani mida fulani ya jioni. Of course ile alikuwa anaishi katika eneo la Kamuli Zone pale Kireka, Kampala, Uganda, na ikasemekana kwamba hakubahatika kufika nyumbani na simu zake zote zikawa zimezimwa. Kwa hiyo taarifa ikatolewa polisi na polisi wakaanza kufanya upelelezi na kumtafuta. Na hiyo ilikuwa ni Jumanne ya wiki hii. Sasa jana kuna taarifa zikatolewa kwamba mwili wake ulipatikana sehemu na ukachukuliwa ukapelekwa katika hospitali ya Mulago pale Kampala, Uganda, na ukawekwa pale mochari. Sasa daktari wa hospitali hiyo anaitwa Dr. Joel Mirembe, yeye baada ya kufanya postmortem, baada ya kuchunguza mwili ule, ukagundulika kwamba huyu jamaa alifariki baada ya kupata mateso makali sana, yani baada ya kuteswa sana, ndio ikafikia stage huyu jamaa mpaka akafariki. Sasa msemaji wa polisi wa kituo kikuu cha polisi pale Kampala anaitwa Luke Owoyesigyire, yeye amesema kwamba wao kama polisi wanafahamu hiyo issue na wanaifuatilia sasa hivi ili kuweza kujua hasa ni nini ambacho kimetokea. Kwa hiyo huyu ni kama bodyguard wa pili hivi, na kama unakumbuka vizuri kuna mtiti fulani ulitokea mwaka jana mwishoni wakati wa kampeni pale Kalangala. Kuna wafuasi wa Bobi Wine, sio wafuasi tu, yani wale vijana wake, walinzi wake, makomando wake kama 90 hivi walikamatwa na kushtakiwa baada ya fujo kutokea pale na baadhi ya raia wakapoteza maisha. Huyu jamaa alikuwepo pia katika huo mtiti, lakini yeye hakuwepo kati ya wale watu 90 waliokamatwa na kushtakiwa, si ndio? Yeye anaitwa Daniel Apidel, ana umri wa miaka 21. So hii ni story ambayo nikasema kwamba sio mbaya kama nikiileta hapa Nyuki Media ukaweza kujua ama ukaweza kufahamu kitu gani hasa ambacho kinaendelea kule Kampala, Uganda. Bobi Wine amekuwa katika siasa, lakini amekuwa katika siasa katika mazingira magumu sana sana, kwa sababu Rais Museveni amekuwa akimuinda sana Bobi Wine kiukweli kabisa. Una mtazamo gani mtazamaji kuhusiana na story hii? Una mtazamo gani kuhusiana na Bobi Wine na siasa zake na namna ambavyo amekuwa akipoteza walinzi wake ama mabodyguard zake kwa vifo vya utata kama hiki cha huyu bwana mdogo? Acha mtazamo wako hapo chini kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele.